Bwana Mzee Magoma, mechi unaitazamaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ni tamu sana kwa kweli. Yaani ni mechi ya historia. Leo tunataka kuweka history katika nchi yetu ya Tanzania ili wana Simba wote wajue Simba ni kiboko.
Mechi ya jana umeitazama, wapinzani wako wamefungwa, wamepoteza kwa mabao mawili. Unadhani wapi walikosea na una lipi la kuambia?
Unajua hawa wana makosa mengi.
Ndio.
Kwanza wamemfukuza kocha kwa kufungwa mechi mbili, hilo moja kosa.
Ndio.
La pili, wamemleta kocha mpya, kocha hajakaa na timu, hajafanya hata ile homework ya kutosha na timu yake. Leo wanampa timu kubwa kama hii.
Kwa hiyo walikosea.
Walikosea. Wao wachezaji wao wamechoka,
Hakutakiwa kumfukuza kocha.
hawakutakiwa kumfukuza kocha.
Sasa shida ni wachezaji, ni kocha kuondoka.
Shida ni kocha kuondoka, kwa sababu kocha anawajua wachezaji wake, anajua wapange vipi.
Mzee Magoma, tuanzie hapa bwana.
Ndio,
Leo hii mnyama Simba anatupa karata yake ya kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho.
ndio.
Mnatarajia kitu cha namna gani, ama mnatarajia ile dhahama ambayo iliyowapata wapinzani wenu hapo jana?
Wewe kwamba kwanza Simba ni timu kubwa. Simba ina uzoefu wa michuano mikubwa kama hii. Sasa wenzetu hawa ndio wanaianza hii michuano, sisi tumezoea. Kwa hiyo leo kazi ni moja tu, kupata pointi tatu.
Eh? Leo ni kazi?
Moja tu, hakuna kazi nyingine zaidi ya kupata ushindi.
Eh. Kwani jana walifeli wapi wapinzani wenu?
Wewe si unajua wale wanambwela mbwela tu. Sasa kama ule Dube ule anambwela mbwela mechi zote, jana wanampanga mechi kubwa kama ile.
Eh. Ah, mzee.
Si unaona anaanguka mwenyewe, anashindwa kufunga magoli bwana.
Mashabiki wa Yanga wanadai ya kwamba nyinyi Simba mmehusika kwenye ule mchezo wa jana.
Si tunahusika nini? Sisi tulitoka sare tukapoteza mchezo mmoja, wakatucheka sana. Haya, angalia matokeo yake. Wamepoteza mechi tatu, wamefungwa mechi mbili za ligi na kimataifa hii ya jana wamepoteza.
Badala ya matokeo ya jana unaona wakifuzu ndugu zenu, au nyinyi ndio mtaendelea kupeperusha bendera?
Sisi tunapeperusha bendera, hawa ndio wameshafeli moja kwa moja, hawana mbele wala nyuma sasa hivi.
Eh? Ah, mzee.
Kutesa kwa zamu.
Kwa hiyo saizi ni zamu yetu.
Hii ni zamu yetu hii.
Eh?
Watu wanajua, yaani watalia sana.
Watalia sana. Ile mitatu ilikuwa ni ya namna gani kwa upande wenu? Mitatu ilikuwa ni ya namna gani kwa upande wenu?
Wewe unajua
Kipindi Young Africans anachukua ubingwa mitatu mfululizo, mlikuwa mna hali gani?
Sisi kusema ule ukweli, kwanza tulibadilisha makocha wengi kwa msimu mmoja, ile ilitugharimu. Lakini sasa hivi tumetulia, tumejipanga,
Wao wanachodai wengine, mashabiki wengi wanasema mna mikono yenu mule ndani ya Young Africans na wanaitafuta namna ya kwenda kuichomoa.
hatuna mikono. Kwanza wao ndio wenye mikono kwetu.
Eh?
Wana mdomo sana, yaani ni kiherehere.
Yanga
Sasa hivi ni ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Eh? Eh? Umu tu.
Humu tu.
Eh? Umu tu.
Ubaya ubwela.
Baya.
Na ndio leo unatumika hapa. Hapa, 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 hapa.
Magoma moto. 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 Magoma moto.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela
Inaonekana ubaya ubwela amedhamiria kweli kweli.
kabisa.
Eh?
Leo kazi ni moja tu.
Eh.
Na ukiona Magoma Moto nimeivalia mechi njuga, ujue ni ubaya ubwela.
Eh. Eh. Hakuna goli ngapi tutarajia?
Leo hawa nakula tano hawa.
Eh. Eh?
Ha?
Wagola hawa wakula tano hapa.
Eh. Ah, mzee Magoma.
Isiwe kama wenzenu.
Sisi tunataka tumuonyeshe Yanga sisi ndio wenyewe.
Karimu Mnyoto alisema atakula tano akafungwa mbili.
Sisi ndio wenyewe.
Wataalamu wa hizi kazi.
Mimi nakwambia sisi ndio wenye nchi.
Eh?
Sisi ndio wenye nchi.
Inaonekana mmedhamiria kweli.
Wewe utaona. Tusiandikie mate wakati wino upo.
Kwa mama andae milioni 50 leo.
Nani?
Mama.
Mbona atatupa mia mwenyewe? Ubaya ubwela.
Baya.
Ubwela.
Ubaya. Magoma moto.
Magoma moto. Magoma moto. Magoma moto. Magoma moto.
Kwa nini Magoma moto?
Mimi ni moto kweli. Wala sio masiara. Wewe utaona moto wangu ndani.
Magoma, tuzungumzie hili. Msemaji leo hii Ahmed Ally ndiye mgeni rasmi katika mchezo huu.
Sawa.
Mnazungumzaje wana Simba kuelekea katika mchezo huu na kiasi gani ambavyo mnafurahishwa na semaji namna ambavyo anaitendea klabu yake?
Kwa kweli Ahmed Ally anatendea Simba, yani anaitendea Simba ule ukweli wenyewe, yani hana doa msemaji wetu, na anaongea vitu vya ukweli na anaonyesha vitendo ndani ya Simba. Simba ya leo sio ile ya miaka iliyopita bwana, ni Simba mpya hii, mpya kabisa, ina wachezaji vijana wanakimbiza kama mbwa mwitu. Hapo mtu atakaa leo, wanakaa tano hapa.
Hapa
Mimi nikitoka utaniambia
uwepo wa Deborah Fernandez Mavambo.
we tena refa mwenyewe nipo.
Nani?
Hiyo ya nani hiyo?
Hizo za nani sasa hizi?
Za nani hizo?
Hizi nampa Yanga zote hizi.
Mzee wangu tuzungumze bwana. Jana bwana imetokea sherehe hapa. Lakini kwa wengine imekuwa kama simanzi. Young Africans wamepoteza goli mbili. Walidhani ya kwamba pengine huenda wakapeperusha bendera ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Pengine leo kwa wanasimba mna kitu gani haswa cha kwenda kukifanya katika uwanja wa Mkapa kuhakikisha kile kilichotokea jana kisitokee leo?
Kwa kweli leo tutajitahidi kwa namna yoyote ile tumfurahishe mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Leo ndio ataona furaha ya moja kwa moja.
Mnajisikiaje wanasimba baada ya jana CAF kuposti ya kwamba Young Africans wamefungwa goli mbili?
Naam.
Mnajisikiaje mkiwa kama wanasimba? CAF jana wameposti magoli ya Al Hilal, wakazungumza ya kwamba katika michuano ya hapo jana fungua Young Africans wamefungwa na haya ndiyo magoli ya Al Hilal.
Ndio watu walaidharau, wanasema mechi zake zote wanachezea hapa. Angalia mpira ulivyobadilika jana. Wenzetu wale Libenge ana uzoefu na haya mashindano.
Wanasema ya kwamba mmehusika nyewe,
Tunahusika nini? Wao
mmewapokea kawapa uwanja Bunju.
walikuja wamefunga vitambaa vyao, wakasema wanamfungua nani hapa? Wanamfungulia Dube. Sasa huyo Dube wamefungua vitambaa, amefanya nini? Bora wangeacha tu.
Maliza neno lolote kwa kuambia mashabiki wa Simba ambao wanakutazama.
Mimi nawaambia mashabiki wote Tanzania, leo wakae mkao wa kula. Leo tunamtengeneza mtu.
Ateba. Ateba.
Leo Ateba anafunga
Goli tano hizo leo anachukua nani na nani?
nini?
Wanafunga kina nani?
Wanafunga Ateba, anafunga nani Mganda huyu?
Mkwala.
Mkwala anafunga na nani huyu?
Yani chanzi au.
Ahoua naye anafunga.
Hayo matatu bado mawili.
Wakicheza Fambo naye anatumbukiza kwa Fambo, Fambo, Fambo anatumbukiza.
Nani?
Pambo.
Shukrani sana mzee wangu.
Funguo ya nini? Funguo ya nini? Funguo.
We acha hii ya kumfungulia mnani huyo Mwangola. Hii ndio namfungua nayo hii.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Asante.